Wa DART awamu ya pili ambayo inajenga miundombinu ya barabara wa road kutoka hapa Mbagala mpaka mjini, lakini vile vile itahusisha na barabara ya Chang'ombe ambayo itaanzia hapo JKT kwenda mpaka Magomeni ikienda na kuungana na barabara ya South Kawawa. Sasa hapa tuko kwenye site ya mkandarasi na ofisi ya mkandarasi pamoja na consultant. Kwa kuwa mradi huu, mheshimiwa, miundombinu inasimamiwa na TANROADS. TANROADS ndio anamwajiri consultant pamoja na contractor kwa ajili ya kusimamia na kujenga hii miundombinu. Labda ningependa kumkaribisha mwakilishi wa TANROADS ili aweze kuja kutoa maelezo na kupitisha kwenye hatua za mradi mpaka tulipofikia sasa.
Hii lot 2 ina site sita. Site ya kwanza ni iko Kariakoo, site ya pili ambayo ni terminal, site ya pili Chang'ombe ambayo ni feeder, site ya tatu ni Mtoni kwa Azizi Ali, site ya nne ni Mtoni Kijichi, site ya tano ni Zakhem ambayo ni feeder station, na site ya sita ndio hii hapa. Hii ndio site kubwa kwenye package hii ya lot 2. Hapa tunachokijenga hapa ni terminal ambayo itapokea mabasi yanayo operate kutoka mjini kuunganisha na phase 1 ya mradi kuja Mbagala. Eneo hili mnaloliona, labda jiografia hapa ni kwamba huku unaenda mjini, huku unaenda kusini, na hapa ndio tuko, ni eneo la Mbagala. Eneo hili mnaloliona ni eneo ambalo mabasi ya BRT yatakuwa yanaegeshwa. Pande ule yatakuwa ni mabasi ambayo yatakuwa feeder buses ambazo zitakuwa zinaleta abiria kuja kupanda mabasi ya BRT na kutoka BRT kwenda kwenye feeder kwa ajili ya kwenda maeneo mengine. Tunategemea kwamba eneo hili litapaki zaidi ya mabasi 400 na litahudumia magari kama nilivyosema kwenda Kariakoo, kuunganisha na terminal ya Kariakoo pamoja na Kivukoni. Taunganisha vile vile na Morocco kupitia barabara ya Kawawa, barabara ya Chang'ombe mpaka Morocco. Vile vile kunaweza kukawa na uwezekano wa kuunganisha na BRT1 kurudi Ubungo na Kimara. Kwa hiyo tumetengeneza miundombinu ambayo itarahisisha usafiri hapa mjini kwa mabasi kuunganisha kwa BRT zote ambazo zitajengwa hapa mjini ambazo zitakuwa ni phase 6. Kwa sasa kazi iliyokwisha kufanyika, kazi kubwa ni kuanza ni kujaza eneo hili ambalo lilikuwa mwanzoni maji yalikuwa yanatiririka kuelekea upande ule kwenda kwenye makazi ya watu. Tumefanya kujaza, sasa maji yatakuwa yanaelekeza upande huu kuja barabara kubwa ambayo sasa ataingia kwenye mitaro ambayo itapeleka maji mtoni. Kwa ufupi, maendeleo yaliyofikiwa hadi sasa ni asilimia 52 kwa BRT lot 2 phase 2 ndiko tulikofikia.
Mabasi yaendayo haraka DART hupunguza gharama na msongamano.